Mheshimiwa diwani pamoja na wenyekiti zake wote, kwa sababu wao ndio walioshirikiana mpaka sisi tunapata hivi vyombo vya kutembelea. Ni kweli tulikuwa tunapata shida sana, hizi baskeli tunazotembelea zinatusumbua kwelikweli, yani mpaka sasa hivi tunaumwa, lakini nashukuru leo kupata hii baskeli, nadhani kidogo wepesi tutaupata.
Naitwa Jisefu, namshukuru diwani wangu Kaniki kwa baskeli hii, asante sana.
Labda unatarajia kwenda shuleni sasa, unajisikiaje labda pengine kuambiwa kwamba kuna shule ya bweni ambapo sasa utaruhusiwa kuishi huko na kusoma, labda pengine ndoto yako ni nini?
Ndoto yangu nisome nifike mbali.
Ufike mbali, uwe nani, uwe nini kwenye jamii, labda pengine unatamani kuwa kama nani?
Hata rais.
Asante.
Kwa jina anaitwa Mwantumu Rajabu Mvungi. Tunashukuru kwa kupatiwa baskeli na mheshimiwa wetu. Kwa hiyo tunamwomba Mungu amzidishie. Sina mengi zaidi hayo.
Maisha yalikuwaje kabla ya kupata hizi baskeli? Matarajio yako nini?
Kwa nyuma maisha yalikuwa magumu kwa sababu ilikuwa tunaendesha baskeli hizi zinaumiza sana mikono. Kwa hiyo tunashukuru katupatia baskeli, tumepata wepesi wa kwenda hapa na pale sehemu mbalimbali. Hii baskeli itatupatia mahitaji ya kwenda sokoni, kuzunguka na biashara ndogo ndogo, tupate wepesi.